Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kufuatia kifo cha mwanamke mjamzito Mariam Zahoro mwenye umri wa miaka 39 mkazi wa kijiji cha Mumbu wilayani Handeni alifariki dunia katika kituo cha afya Kabuku kwa kile kilichodaiwa ni kosa huduma ya upasuaji baada ya kushindwa kulipa shilingi 150,000. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ametoa tamko kupitia akaunti yake ya Instagram. Waziri Ummy ameandika, Halmashauri ya wilaya Handeni imepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha Bi Mariam Zahoro Mohamed mwenye umri wa miaka 39. Kifo hicho kilitokea alfajiri ya tarehe 11 mwezi wa 11 2023 katika kituo cha afya Kabuku ambapo mama huyo alikuwa akipatiwa huduma. Kufuatia tukio hilo, halmashauri ya wilaya Handeni imewasimamisha kazi watumishi watatu walioshiriki kumpatia huduma mama huyo hadi umauti ulipomkuta ili kupisha uchunguzi wa kina kupitia tume huru na bodi za kitaaluma, na endapo itabainika kuna uzembe ulifanyika hadi kusababisha kifo hicho, basi hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yao. Aidha, tunapenda kusisitiza kuwa huduma zote za afya kwa makundi maalum ikiwemo huduma kwa akina mama wajawazito ni bure. Halmashauri inaendelea kuhakikisha makundi hayo yanapatiwa huduma za afya kulingana na sheria, taratibu na kanuni za afya. Endapo patakuwa na uvunjifu wowote wa taratibu za utoaji wa huduma hizi katika vituo vya kutolea huduma ndani ya halmashauri ya wilaya Handeni, tafadhali usisite kutoa taarifa kupitia namba zifuatazo: 0784 63 63 82 au 0717 90 74 34. Imetolewa na Omar J Mkangama, kaimu mkurugenzi mtendaji halmashauri wilaya Handeni.
Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.